Omba omba kama yeye. Yeye kuomba omba ndo kumemponza. Analeta wanawake anaomba omba.
Unamshauri nini Msami sasa hivi kwenye mziki wake?
Ni mshauri nini abadilike?
Kwenye mziki wake.
Ana mziki bwana, sasa mpiga mziki yule.
Anacheza sana kwa nyimbo mbalimbali.
Anacheza nini?
Ana vikundi vya watu kucheza muziki.
Anacheza sana.
Labda na vikundi vya umbea.
Dotto, kwa kumalizia, mshauri Baba Levo kwa kipigo juzi na Mama Ruby.
Ah, mimi sipo huko. Kila mtu na maisha yake.
Ah, mwanaume kupigwa na mwanamke.
Kila mtu na maisha yake. Sawa?
Osha kupigwa na mpenzi wako labda.
Jamani, kila mtu na maisha yake.
Osha kupigwa na mpenzi wako Dotto.
Kila mtu na maisha yake. Mwisho tunasikia kapi. Unamuona huyu? Huyu sasa ndugu yake marehemu Michael. Huyu anaosema Msami huyu hapa. Huyu hapa.
Brother, inakuwaje ndugu yangu?
Muulizeni, eh bwana, marehemu nani alikuwa anamkodisha magari?
Kama kaa mzee.
Eh? Sasa
Sasa story ile ya Msami kusema kwenye interview kwamba Dotto anampakazia maneno kwamba ndio alikuwa anafanyisha kwamba anataka kuchukua ile gari sio la kwake. Kumbe hii story ikoje labda kwa ku clear?
huyu anajua kila kitu. Kwa hiyo mimi pale hospitali nilifuata gari langu. Kwa hiyo yule Msami kielele.
Ndio tajiri.
Eh. Huyu ndo mdogo wake marehemu, huyu hapa. Na kila kitu yule naye kuzika mpaka Mbeya. Na marehemu alikuja mjini kupitia hao hapa. Alikuwa anakaa kwa kina huyu hapa. Sasa yule Msami anashoboka tu ukuadi na kuomba hela ndo kumemponza.
Kwa kuweka sawa kwa wananchi ambao
Mimi nimpeleke Msami jela yeye nani? Mimi polisi.
Msami amehamia kwenye biashara ya magari siku hizi imekuwaje?
Wewe unavyonijua mimi mtoto hata yule alikuwa kuadi, alimjua marehemu kwa sababu ya kumletea wanawake na kilichomponza. Na marehemu mimi ndio nilikuwa namkodisha magari kama unavyoona.
Hem, kwa kuweka sawa labda kwa mashabiki zako unasema kwamba
Liweke sawa hili Dotto, liweke sawa.
Labda nikwambie kitu.
watu wengi wanakusemeaga vibaya.
Labda nikwambie kitu.
Ehe.
Yule ni mshamba.
Story ya Msami na Dotto magari ilikuwaje?
Ah, umeongea vizuri. Yule kwanza nilikuwa simjui. Kaja kaletwa guest kamfuata marehemu kule hotelini. Kanikuta mimi ndo namkodisha magari, kaletwa na jamaa mmoja anaitwa Pizo. Yaani yeye kazi yake kumletea marehemu wanawake. Sawa. Kwa hiyo ilipotokea tukio marehemu alipigiwa na Pizo na wale njoo sijui sehemu gani huko wale bata. Kwa hiyo ilipotokea tukio mimi nikawahi gari langu. Na wale kina Msami wanakuja guest anamletea wanawake, anajua anaondoka na ST yangu na anaona kabisa mimi ndo namkodisha marehemu wa ST. Lakini siku ya msiba alipokufa walipomleta pale hospitali Sinza, nakimbilia gari yangu napewa ufunguo ananizuia. Kwa Suma JKT nisiondoke na gari. Nikamwambia ukuadi wako wewe gari si ndo mimi ndo nalileta mpaka mnapanda hili. Leo unanizuia vipi? Ndo nikaanza naye pale pale.
Kwamba Msami maneno yake nasema gari ilikuwa marehemu.
Ana maneno yote hajui lolote, marehemu anamjulia wapi? Kamjua marehemu huyo Pizo yeye kanikutana naye mimi marehemu.
Kumbe marehemu alikodi gari.
Marehemu katoka Mbeya, mimi ndo nimekabidhiwa. Kaa nayo biashara zake za magari nyewe mtaelewana. Sema anatafuta kiki kapotea mshamba yule. Anaojichubua. Yule kamleta kamjua marehemu kwa sababu ya ukuadi, anamletea wanawake.
Unahisi
Aongea abishe mwiteni.
Alikuwa anaongea kwa huzuni kwamba ameumia.
Anaongea huzuni wapi mnafiki? Na ajenda popote waliwekwa ubei tu pale kwa uchunguzi.
alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa unamtolea maneno.
Hivi kimfano marehemu kafa afu mimi nimemleta hospitali, nani ataanza kuhojiwa?
Wewe ulimpeleka hospitali.
Sasa akabaki kwa uchunguzi.
Anasema kwamba ulikuwa unamsemea maneno kwamba Msami
Nani aseme nani mtu mjinga? Nani amsemee Majingo? Yeye alivyoniletea ukora kusema lile gari si langu, ndio na mimi pale nikambadilika. Kutokana kamleta mwanamke gesi kamleta marehemu, anaona mimi ndo naleta ST namkodisha marehemu. Leo nasemaje marehemu kafa naenda kuchukua gari yangu nasema si yangu. Ana akili yule. Kabidi nianze naye. Kwa mimi niko live.
unahisi lengo lake lilikuwa anataka kuchukua ile gari au
Lengo lake kujiaminisha kama yeye ndo anamjua sana marehemu. Kumbe kamjua marehemu kwa sababu ya ukuaji, anamletea wanawake. Si unajua sehemu yote ukiwa na hela wapiga mziki watu wanakuwa wanashoboka.
Ndio.
Yaani mimi mwanangu alikuwa Pizo, yule hata simjui. Na Pizo ndo alomleta yule.
Hebu ongea.
Marehemu anatafuta wanawake, akamwambia kuna mtu anaitwa Msami ana wanawake wengi vipaka puju.
Hebu waeleweshe sasa wananchi kutokana na kauli ya Msami ambayo unaelewa.
Kuelewesha wananchi yule mtoto mshamba anatafuta kiki. Yule alimjua marehemu kwa sababu ya ukuaji. Na kilichomfanya yule paka kilanga chake aende ndani kuniambia mimi gari si langu. Ukatikaja pale ananiambia mimi ndo namleta marehemu gari namkodisha.
Ina maana baada ya hapo mje kukutana kabisa na Msami.
Ya nini nikutane naye mtu mjinga kama yule? Utakutana na mtu mjinga hana future. Kila ya nini mpige simu?
Ushawahi kumpigia simu labda akuchafua brand?
Ya nini hawezi kunichafua brand yangu bwana. Mimi mtoto wa mjini. Mimi nimeanza na brand yangu ya magari. Mimi brand mpiga muziki.